Wanadiplomasia nchini Urusi wanaona fursa ndogo ya kufanya makubaliano katika kumaliza vita ambayo Bwana Donald Trump anataka kuyasimamia. Urusi inaona kwamba kuna dirisha dogo tu la fursa katika kufanya makubaliano ya kumaliza vita huko nchini Ukraine baada ya kile alichokisema Rais wa Marekani Donald Trump kwamba anafanya maandalizi kwa ajili ya majadiliano ya baadaye na Rais Vladimir Putin na rais mpya wa Marekani. Mwanadiplomasia wa Urusi anayesimamia uhusiano wa Marekani alisema siku ya leo Jumatano. Trump katika hotuba yake ya kuapishwa kwake alisema aliokolewa na Mungu kutokana na risasi ya muuaji mnamo Juni na kuifanya Marekani kuwa kubwa tena, na akaapa kwamba ataifanya Marekani ya kipekee zaidi kuliko hapo awali. Tangu kuapishwa kwake, Trump amesema anataka kumaliza vita nchini Ukraine na kwamba kuna uwezekano ataiwekea vikwazo Urusi iwapo Putin atakataa kujadiliana kuhusu kumaliza vita nchini Ukraine. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Ryabkov, ambaye anasimamia uhusiano wa Marekani na udhibiti wa silaha, aliliambia shirika la wasomi la Urusi kuhusu masuala ya Marekani na Kanada kwamba dirisha la fursa lipo lakini ni dogo mno. Hata hivyo, wanaona udogo wa fursa hiyo, kwani rais huyo wa Marekani katika kipindi cha kampeni yake aliahidi ndani ya masaa 24 tu angeweza kufanya vita hivyo vikaisha, lakini kimsingi ilikuwa ni wakati wa kuomba kura na ili aone watu wakimkubalia, na sasa amekuwa rais, anaona haiwezekani kumaliza vita hivyo ndani ya masaa 24. Na hata siku ya Jumanne alipohojiwa na waandishi wa habari alidai ana nusu saa ya kumaliza vita hivyo, huku akicheka ikimaanisha kwamba huo ulikuwa ni mzaha na kwamba ni jambo lisilowezekana. Ikilinganishwa na ukosefu wa tumaini katika kila kipengele cha mkuu wa zamani wa ikulu ya White House, Rais Joe Biden aliyemaliza muda wake, kuna fursa leo ingawa ni ndogo, Ryabkov aliambia taasisi ya mafunzo ya Marekani na Kanada huko Moscow. Kwa hivyo ni muhimu kuelewa ni nini na nani tutakubaliana naye, jinsi bora ya kujenga uhusiano na Washington, jinsi bora ya kuongeza fursa na kupunguza hatari, Ryabkov alinukuliwa akisema na shirika la habari la Interfax. Putin amekuwa akisema mara kwa mara kuwa yuko tayari kufanya mazungumzo ya kusitisha vita nchini Ukraine, lakini udhibiti wa sasa wa Urusi wa asilimia 20 ya ardhi ya Ukraine itabidi ukubaliwe na kwamba Ukraine lazima isichukue kipande chochote katika eneo hilo. Ryabkov pia alinukuliwa baadaye na shirika la habari la serikali TASS akisema kuwa Urusi ilikuwa inafanya maandalizi ya mawasiliano kati ya Putin na Trump, lakini bado hakuna kilichoafikiwa hadi wakati huu. Labda tunaposikia jambo lililopo wazi zaidi na thabiti kutoka kwa Washington, basi tutaanza kuratibu ratiba na mambo mengine ya ushirika, Ryabkov alisema akizungumza na shirika la habari la Interfax. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia nasi tutakuwa tukikujuza mambo mengi ambayo yanajiri kila kukicha hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.